Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in the previous tutorial tulisoma the inverse of a 3 by 3 matrix. In this tutorial tutatumia ile knowledge ya inverse of a 3 by 3 matrix kusolve a system of equation. Sisi tunajua kwamba ukiwa na system of equation kama hii, matrix A times matrix X sana P, basi the value of matrix X will be obtained by taking the inverse of matrix A times matrix P. So let's get down to business. Let's see example 1. Hii ndio example 1, anasema solve the following system of linear equation. So tuna x plus 2y plus z ni 1, 2x minus y minus z ni 4, 4x minus 3y plus 2 ni plus 2z ni 13. So inakuwa ni 1, 2, 1, 2, negative 1, negative 1, 4, negative 3 na 2. So nilichokifanya hapo, nimechukua coefficients ya hizi equation tatu, nimezitengenezea hii matrix. And then now hizi variable sasa zinatengeneza hii matrix X tunaita. Hii ni matrix X. Alafu haya majibu sasa yanatengeneza matrix P. So hii ndio ile system of equation AX sawa na nini? P. So huyu ndo P, huyu ndo X, huyu ndo A. So matrix A ni huyu hapa. 1 2 1 2 negative 1 negative 1 4 negative 3 2. It's matrix A. So we know that in order to find X, yani huyu matrix XYZ, all you have to do is take the inverse of matrix A times matrix P. Matrix P ndo huyu 1 4 13. So we need first to find A inverse. Now let's first find A inverse. So matrix A tunajua ni huyu 1 2 1 2 negative 1 negative 1 4 negative 3 2, si ndio? So ili kupata A inverse now, you first have to find the cofactor of matrix A, ambayo itakuwa ni kwa hapa sasa itakuwa negative 1 negative 1 negative 3 2, yani na eliminate row ya kwanza na column ya kwanza, zinazobakia determinant yake. Hapa sasa na eliminate row ya kwanza na column ya pili, zinazobakia ni 2 4 negative 1 2, lakini hapa naweka negative. Hapa na eliminate row ya kwanza column ya tatu, nabaki na 2 negative 1 4 negative 3 determinant yake. So hapa nita eliminate column ya kwanza row ya pili, maana nitabaki na 2 1 negative 3 2. Hapa hii maana positive negative positive negative. Hapa nita eliminate row ya pili na column ya pili, nitabaki na 1 1 4 2 positive hapo, negative sasa, negative positive negative. Hapa row ya pili column ya tatu nitabaki na 1 2 4 negative 3 determinant yake. Hapa positive row ya kwanza, I mean row ya tatu column ya kwanza nitabaki na 2 1 negative 1 negative 1, yes. Alafu hapa nitabaki na 1 2 1 negative 1, yes. Alafu hapa positive negative, hapa itakuwa ni 1 2 2 negative 1 positive, yes, ndio hivyo. So finally now cofactor of matrix A itakuwaje? Hapa nikichukua negative 2 minus negative 2 minus 3, si ndio? Nitapata nini? Negative 5. Hapa nikichukua 4 minus negative 4 nitapata 8, na huyu negative wa nje. Hapa nikichukua negative 6, negative 6 minus negative 4 nitabaki na negative 2, kwa sababu itakuwa negative 6 plus 4. Hapa itakuwa ni 4 minus negative 3 ni 7, na huyu negative wa nje ni negative 7. Alafu hapa itakuwa 2 minus 4 ni negative 2. Hapa itakuwa ni negative 3 minus 8 negative 11, na huyu negative wa nje inakuwa ni positive 11. Hapa itakuwa ni negative 2 minus negative 1, negative 2 minus negative 1 itakuwa negative 1 kwa sababu negative 2 plus 1. Hapa itakuwa negative 1 minus 2 negative 3, na huyu negative wa nje ni 3. Hapa itakuwa ni negative 1 minus 4 negative 5. So this is the what? Is the cofactor. Remember kwamba determinant of a 2 by 2 matrix ni sasa kama hivi. Ndio nilichokuwa nakifanya hapa hadi nikapata hivi. Kwamba nachukua huyu zidisha huyu minus huyu zidisha huyu nikapata huyu. Huyu zidisha huyu minus huyu zidisha huyu nikapata huyu. Huyu zidisha huyu minus huyu zidisha huyu, hivyo hivyo. So this now is the cofactor of matrix A. So we have the cofactor of matrix A. So cofactor of matrix A tumepata ni huyu negative 5, negative 8, negative 2, negative 7, negative 2 na 11, negative 1, 3 na negative 5. Yeah, so now let's find the adjoint of matrix A. So adjoint ni transpose ya cofactor. So row ya kwanza ya cofactor inakuja kuwa column ya kwanza ya adjoint. Row ya pili ya cofactor inakuja kuwa ni column ya pili ya adjoint, na row ya tatu ya cofactor inakuja kuwa ni column ya tatu ya nini? Ya adjoint, kama hivyo. Yes, so remember kwenye swali matrix A yenyewe ilikuwa ni nani? Alikuwa ni 1 2 1 2 negative 1 negative 1 4 negative 3 na nani? Na 2. So remember A inverse ndio tunayemtafuta ni sasa na 1 over determinant of matrix A times adjoint of matrix A. So determinant now of matrix A maana atakuwa ni hivi 1 negative 1 negative 1 negative 3 2 minus 2 2 4 negative 1 2 plus 1. So this is 2 negative 1 4 negative 3. Hizi tulishaziona, ilikuwa negative 5 minus 2, ilikuwa negative 8, ilikuwa positive 8, I'm sorry, ilikuwa ni positive 8, alafu jumlisha 1 ilikuwa ni negative 2. So hapa eventually utapata nini? Negative 5 minus 16 minus 2, ambayo sasa na nini? Negative 23. So this is a determinant. Determinant of matrix A ni nini? Negative 23. So ili kupata A inverse sasa, A inverse maana itachukua 1 over determinant times adjoint, ambayo adjoint sasa ndo negative 5, negative 7, negative 1, negative 8, negative 2, 3, alafu negative 2, 11 na negative 5. Si ndio hivyo eh? Yeah, so A inverse sasa finally itakuwa ni nini? Itakuwa ni negative, positive I mean, kwa sababu nitachukua huyu wa nje zidisha kwa huyu wa ndani, so itakuwa ni 5 over 23, 7 over 23, 1 over 23, 8 over 23, 2 over 23, negative 3 over 23, 2 over 23, negative 11 over 23, na mwisho ni 5 over 23. So huyu ndo nani? A inverse. Sasa X, matrix X ni A inverse P. Hapo sasa matrix X mwenyewe manake ni wale X, Y na Z. Kwa itakuwa sana A inverse. A inverse ndio tumepata sasa ni 5 over 23, 7 over 23 na 1 over 23. Tukasema ni 8 over 23, 2 over 23 na negative 3 over 23. Alafu tukasema ni 2 over 23, negative 11 over 23 na nini na 5 over 23. Huyu ndo alikuwa A inverse. So tunachukua x ni sawa na A inverse times P, si ndio? Fute huyu. So tulisema ni x sawa na A inverse times P. P sasa ni yale majibu kwenye system of equation, kama nakumbuka ilikuwa ni 1 4 na 13.
There. Kwa hiyo sasa x, y, z ambayo ndo matrix X ni sasa na A inverse times P. So itakuwa ni 5 over 23 times 1 ni 5 over 23 jumlisha 7 over 23 times 4 ni 28 over 23 jumlisha 1 over 23 sasa times 13 ni 13 over 23. Hapa 8 times 1 ni 8, sawa over 23. 2 times 4 pia ni 8, sawa over 23. Negative 3 times 13 ni 39 over 23. Yeah. Huku chini sasa huku ni 2 over 23 minus 44 over 23 nikichukua huyu 11 times 4. Alafu jumlisha finally 65 over 23. So ukichukua 5 plus 28 plus 13 unapata ngapi? 5 plus 28 ni 33, jumlisha 13 ni 46 over 23. 8 jumlisha 8 ni 16. Negative 39 plus 16 unapata ni negative 23 over 23. 2 minus 44 ni negative 42. Negative 42 plus 65 ni 23 over 23. So 46 over 23 ni ngapi? 2. Negative 23 over 23 ni ngapi? Negative 1. After 23 over 23 ni ngapi? 1. There. So x ni 2, y ni negative 1, alafu z ni 1. So that's our final answer now for our question. Remember swali letu, eh? Remember swali letu ili hapa, eh? So tumepata x ni ngapi? 2. Y ni ngapi? Negative 1. Na z ni ngapi? 1. Ya ngoja niliandike kwenye page yake yenyewe. Just wanted to show you the question. So our final answer, x is 2, y is negative 1, and z is 1. Let me say see you in the next tutorial.